Katika vitu ambavyo mastaa wa kike hawavichukulii poa huko Instagram, basi ni kuposti picha ambazo zina quality ama muonekano mzuri, au sio? Na kuna wengine ambao wamekuwa wanawalipa mpaka photographers kwa ajili tu ya kupiga hizi picha kwa lengo tu la kuposti. Utakumbuka hata Faima tumezungumza naye alisema hivyo kwamba yeye analipia mpaka locations kwa ajili ya kupata picha kali.
500.
Laki?
500,000 natoa.
Yes, alisema 500,000. Sasa wiki hii imekuwa ni wiki ya Jokate na Wema Sepetu ambao wamekuwa wakipigana vikumbo huku kwa kuweka picha tofauti tofauti. Na hizi sio picha za kupigwa na simu, bali ni picha ambazo zimepigwa na wapiga picha professional kabisa, au sio?
Yes.
Sasa tutaziangalia picha hizi za Jokate pamoja na Wema Sepetu, na kilichotufurahisha ni kwamba hawa wadada wamekuwa wanajikubali sana. Kwa mfano Wema Sepetu amekuwa akienjoy sana kwenye muonekano wake huu mpya, na ndio maana anapenda sana kuposti picha kuonesha mwili wake wote, na yeye anajiita mzuri, yani anajikubali kwamba ni mrembo.
Kweli kabisa. Safi, inapendeza. Inapendeza kuona wadada wakifurahisha mtandao wa Instagram, lakini pia kwa upande wao wanajikubali vizuri.
Sasa kuna hizi picha ambazo kama unaziona hapo, alikuwa amevaa gauni fulani hivi lina maua maua, amazing. Alafu akaandika kwamba Vodacom Miss Tanzania mwaka 2006, alafu akajiwekea emoji za kopa kopa. Sasa ana design kama anamuona Wema yule wa kipindi kile mwaka 2006, na unafahamu Wema yule alikuwa ni mrembo kweli kweli. Of course hata huyu sasa hivi ni mrembo, ila katikati hapa alinenepa kidogo, mwili ukawa mkubwa, na amepambana, ameurejesha mwili huu kule kule ambako anaona pengine ulikuwa unastahili kuwepo.
Mimi niseme asante. Asante sana kwa Wema Sepetu na kwa kujikubali. Yeah, nitakuja kuongea mbele.
Sawa. Jokate naye ameweka picha zake, alafu yeye akaandika tu Ngoni x Matengo. Sasa nadhani hapa ni kabila, haya ni makabila. Ina maana pengine baba au mama ni Mngoni, yani kati ya baba na mama mmoja ni Mngoni na mwingine ni Matengo.
Mmoja ni Mngoni
Sasa sijajua wa Matengo ni watu wa wapi hawa. Umeona, alafu mwenyewe anaonekana kabisa anajikubali. Na ukipita kwenye page ya Jokate wiki hii imetawala picha nyingi sana ambazo zimepigwa na yeye mwenyewe anaona kabisa like mbali na kwamba ni mheshimiwa, ana maisha mengine ya huku social media kwa maana ya Instagram, ana style yake ambayo huwa anayaishi, au sio?
na akamalizia Ruvuma product.
Ruvuma product ama bidhaa ya Ruvuma.
Yeah, I say. Kwa hiyo Ruvuma bwana mnawakilishwa na Jokate. Na yeye anajikubali kabisa, ametokea huko kusini, kwa Wangoni huko, na yeye mwenyewe anasema ni Ngoni, mixer ya Mngoni na Matengo. Kiukweli ukimwangalia Jokate, DC Jokate mkuu wilaya ya Kisarawe ni mrembo kweli kweli, ni mrembo haswa. Zamani nilihisi Jokate ametokea Tanga, unajua, wakati bado sijafuatilia kujua kama ni Mngoni.
Kwa hiyo kila mtoto mzuri ama mdada mzuri anatokea Tanga au?
Sijamaanisha hivyo, lakini kwa alivyo yani ukimwangalia angalia nilihisi ametokea Tanga. Lakini baada ya kuja kufuatilia vizuri nikajua kumbe ametokea Ruvuma huko kusini. Nakukumbusha kitu kimoja, tumezungumzia Wema kuposti picha kali, lakini pia posti ya DC Jokate ni picha kali pia ukiziangalia. Sasa hao wote wawili bwana walishiriki Miss Tanzania ya 2006, na Wema alikuwa ni mshindi wa kwanza, mshindi wa pili alikuwa anaitwa Lisa mrembo fulani hivi, na mshindi wa tatu alikuwa Jokate. So unaona kabisa ni watu ambao walipitia sehemu nyingi pamoja. Huyu alikuwa Miss Tanzania namba 1, lakini Jokate akawa namba 3 kwenye Miss Tanzania mwaka 2006. Na maana mpaka leo pia ukiwaangalia picha zao huko mtandaoni zinapendeza, wanajua jinsi gani ya kuishi maisha huko mtandaoni, na of course tunafurahi kuwaona wakiwa wanapiga picha nzuri na inapendeza pia, wanajikubali. Huyu anasema yeye ni mchanganyiko wa Mngoni na Matenga, lakini Wema ni kutokea Singida pale, maybe itakuwa ni Mnyaturu au Mnyiramba, au sio bwana? Wanawakilisha Singida hapo. Jokate yeye huko Ruvuma, bila kusahau na wengine wengine warembo kutokea Tanzania sehemu mbalimbali.
Sawa, kwa hivyo unafahamu wote walishiriki mwaka mmoja, si ndio? Na unaelewa tena kawiki aka wamekanyosha nyosha kwa picha fulani kali. Utatuambia wewe ni picha gani ambazo zimetisha ama ni star gani ambayo unamshabikia kati ya Wema na Jokate. Share hapo kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.